Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, tuweze kufahamu nguvu kubwa ambayo anayo mzaliwa wa kwanza. Hii ni kwa mtu yeyote yule ambaye anakuwa ndio wa kwanza kuzaliwa katika familia, haijalishi ni mazingira gani wala haijalishi ni sehemu gani, lakini kikubwa yeye anakuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia. Basi nina ujumbe mzuri ambao natamani sana kuweza kushare naye, lakini pia hata we mwenyewe, hata kama sio mzaliwa wa kwanza, ni vizuri ukaweza kuelewa, kwa sababu itakuwa ni faida kubwa, kwa sababu utapata mwongozo kupitia mzaliwa wako wa kwanza ama mtu ambaye anakuwa ndio wa kwanza kuzaliwa kwenu. Katika maisha yetu ya kila siku, wazaliwa wa kwanza ama mtoto wa kwanza ambaye anakuwa amezaliwa katika familia ndiye ambaye huwa anatangulizwa katika mengi, ndiye ambaye anabeba wakati mwingine jina la familia kwa ukubwa sana, kwa sababu yeye ndiye alama ambayo itazidi kudumu, na hii ni kwa sababu ya kuanzisha historia mpya ya maisha. Ina maana kwa kuwa wa kwanza anakuwa ameleta faraja katika familia, kwa hiyo anaacha alama kubwa sana. Hivyo kuna nguvu na uwezo mkubwa ambao anakuwepo nao huambatana na hawa wazaliwa wa kwanza, mtu yote ambaye anakuwa ni firstborn ama mzaliwa wa kwanza katika familia. Mzaliwa wa kwanza huwa na baraka zote za mafanikio. Mzaliwa wa kwanza ni mtu ambaye anabeba funguo za mafanikio kwa ujumla. Hivyo kama atabahatika kuweza kujitambua mapema, ataweza kupata msimamo mapema, ana uwezo wa kufika mbali zaidi na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu funguo na fursa za mafanikio ziko juu yake. Hivyo ni yeye kuweza kujitambua, ni yeye kuweza kuangalia ni wapi ambapo panamfaa kuweza kutimiza lengo alilonalo. Kwa sababu ukiangalia hata katika vitabu vya dini, basi utaweza kuona mzaliwa wa kwanza wakati wa mapigo yale saba yakiwa yanaendelewa, basi kuna pigo ambalo lilimlenga mzaliwa wa kwanza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiyo dira, tunasema ni dira ya familia ama ndiyo kiongozi mkubwa sana katika familia. Lakini pia mzaliwa wa kwanza yeye ni lango, kwa hiyo mambo mengi hupitia kupitia yeye. Ndio maana mzaliwa wa kwanza akiweza kuonyesha dalili fulani fulani, basi katika familia kuna matumaini hata wao wengine basi watakuwa katika hali ya usalama zaidi ama katika hali ya mwelekeo. Lakini pia mzaliwa wa kwanza ana bahati sana ya kuweza kuheshimika katika familia na jamii. Hii ni nguvu na uwezo ambao huambatana na yeye. Hivyo kama atakuwa yuko katika hali ya kujitambua, hali ya kuweza kujiheshimu, lakini pia kuweza kuangalia vitu ambavyo ni vya muhimu, basi huwa mfano wa kuigwa katika familia, huheshimika sana, kwa sababu ndiye ambaye anaangaliwa, ndiye picha ambayo inategemewa kwa ndugu zake, ama tunasema wale ambao wanakuwa wanamfuatia. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia zaidi mzaliwa wa kwanza, hasa wale ambao wanakuwa wanafuatia. Lakini pia mzaliwa wa kwanza ni kitambulisho cha familia, hivyo yeye ndiye anakuwa wa kwanza kabisa kuweza kubadili jina la wazazi wake. Badala ya mzazi kuitwa jina lake asili ama tunasema jina lake, mfano labda tuseme Danieli, badala ya mzazi kuitwa Danieli basi anabadilishwa jina. Kama mtoto wake wa kwanza aliweza kumpatia jina labda tuseme Atieno labda, basi ataitwa Baba Atieno, hatoitwa lile jina. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ana nguvu pia ya kuweza kubadili majina ambayo yanadumu kwa muda mrefu sana katika familia, kwa sababu yeye anakuwa ni kitambulisho cha familia, anabeba kiujumla utambulisho wa familia. Lakini akiwa na busara na hekima, lakini akiwa na maarifa, basi ndoto zake na malango yake ya mafanikio huzidi kufunguka na atazidi kuona fursa nyingi zaidi, kwa sababu kipawa kikubwa ambacho kiko kwa wazaliwa wa kwanza, wana uwezo wa kufanya mambo mengi na kwa ukubwa, kwa wakati mdogo sana na kwa ufupi sana. Asilimia kubwa basi huzaliwa na nyota zenye kung'ara, ama tunasema nyota ambazo zina uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa katika jamii. Ndio maana wazaliwa wa kwanza basi katika familia wao ndo huwa jicho ambalo linatazamwa zaidi. Hata katika masuala ya urithi, basi wazaliwa wa kwanza kwa asilimia kubwa walikuwa wanatangulizwa katika hayo. Kuachana na hii ya sasa hivi imekuja kwamba ni haki kwa kila mmoja kuweza kurithi. Lakini hapo nyuma wazaliwa wa kwanza walikuwa wanaangaliwa kama jicho katika familia. Kiasili mzaliwa wa kwanza anakuwa na uwezo na maarifa mengi kuweza kuongoza familia ama wale wengine ambao wanakuwa wamemfuatia. Lakini pia ukisha kuwa mzaliwa wa kwanza ama umezaliwa wa kwanza katika familia yenu, basi utambue ya kwamba wewe utakuwa ni msemaji mkuu katika familia. Hivyo usitegemea kwamba labda atatokea msemaji mwingine katika familia. Wewe ndio utakuwa msemaji mkuu, hasa pale linapotokea tatizo, panapohitajika ushauri, panapohitajika basi mwongozo, basi mzaliwa wa kwanza huwa msemaji mkuu. Na kwa asilimia kubwa kauli za wazaliwa wa kwanza basi huweza kuwa na msisitizo zaidi kuliko za wale wengine ambao wanakuwa wanafuatia. Lakini kwa asilimia kubwa hawa wazaliwa wa kwanza huwa na vipawa vikubwa sana ndani yao vya kuweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika levo ya familia, katika levo ya kijamii, katika dunia kiujumla, hasa pale atakapokuwa anatambua yeye ni nani, lakini pia anakuwa anajua kudadisi mambo, kuweza kuchanganua nyakati tofauti tofauti, basi ana uwezo wa kusimama na kuwa mtu wa tofauti ambaye anaweza akaleta mabadiliko makubwa sana katika mazingira tofauti tofauti. Lakini pia wazaliwa hao wa kwanza kukata tamaa ni sumu kwao, kwa sababu akishakata tamaa mzaliwa wa kwanza, basi ni kwamba mwongozo ama tunasema direction ya wale wengine basi itaweza kupotea. Mzaliwa wa kwanza akiharibu, basi ni rahisi na hawa kwa wengine ambao wanamfuatia kuweza kuharibu ama kuyumba kwa namna moja ama nyingine. Na huwa kuna kuwaga na roho ya mafatilizi ambayo mzaliwa wa kwanza pindi atakapokuwa ameharibu mambo, basi na hawa wanaofuatia ni rahisi sana kuweza kuharibu mambo. Hivyo mzaliwa wa kwanza hapaswi kabisa kukata tamaa, anahitajika awe na msimamo, lakini pia aweze kujua nini ambacho anakuwa akikifanya. Inaweza ikawa ni kwa ukubwa ama kwa saizi ya kati, lakini ahakikishe kwamba hakati tamaa, kwa sababu akikata tamaa yeye, basi wanaofuatia ni rahisi mno kukata tamaa, kwa sababu wanaangalia picha yao kubwa ni kwa mzaliwa wa kwanza mkubwa wao. Hivyo wewe mzaliwa wa kwanza umebeba taswira ya maisha ya familia kiujumla. Pindi ambapo unaonyesha basi mazuri katika familia, basi inakuwa ni vizuri zaidi kwa wewe mzaliwa wa kwanza kuweza kuleta tumaini jipya katika familia, lakini pia na jamii ambayo inakuwa ikikuzunguka. Lakini pia mzaliwa huyu wa kwanza akiwa ni mtu wa imani, ni rahisi sana kuweza kupokea, kufanya, kutimiza, kubadilisha mambo, na kinywa chake huwa kinabeba tabiri kwa asilimia kubwa, na maneno ambayo anayoongea yanaweza yakawa ni utabiri wa mambo yajayo, au yanaweza yakawa ni maneno ambayo yanatabiri nyakati ambazo zilizopo. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kubeba kipawa pia cha kutabiri, kuweza kufanya, lakini pia kutimiza na kubadilisha mambo tofauti, hasa pale anapokuwa ni mtu wa imani, amesimama katika imani. Kwa sababu yeye ni lango, basi ni rahisi sana kwa vipawa tofauti na baraka tofauti kuweza kupitia kwake, kama ilivyo hata katika vitabu vya kiimani jinsi ilivyomuelezea mzaliwa wa kwanza, yeye pia huwa ni jicho la Mungu kwa namna moja ama nyingine, na anahesabiwa ni kama kiongozi. Mara nyingi wazaliwa wa kwanza wengi basi wana uwezo wa kupata maono ambayo yanakuwa katika mifumo ya njozi, lakini pia wana uwezo wa kupata vitu vingi na vikubwa, hasa pale wanapokuwa basi ni watu ambao wametulia katika misimamo ya kiimani, wanamshirikisha Mungu katika mambo yao, basi inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kupiga hatua kubwa na katika upekee wa aina yake. Kwa hiyo ukiwa mzaliwa wa kwanza, usijidharau ukajiona kwamba labda wewe hauna kitu ama huwezi kufanya kitu. Una asili kubwa ambazo zimeambatana na wewe. Sasa kikubwa inatakiwa ujitambue, uweze kuangalia na kuzingatia malengo, lakini pia na mitazamo ambayo inakuwa ni chanya, kwa sababu wewe unakuwa ni picha ya familia, ni taswira. Ukiharibikiwa mzaliwa wa kwanza, basi utambue kwamba familia hupata picha ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu wewe ndiyo unayekuwa wa kwanza kuweza kubadilisha jina kuanzia kwa wazazi wako. Baada ya mzazi kuitwa jina lake, basi ataitwa baba fulani au mama fulani kwa mara ya kwanza, na ikiisha zoeleka itakuwa haitoki mdomoni kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akawa na watoto wengine wengi, lakini jina la mzaliwa wa kwanza likaweza kudumu sana katika vinywa vya watu, kwa sababu Mzaliwa wa kwanza yeye anakuwa ni kitambulisho katika familia. Kwa hiyo ukiharibu mzaliwa wa kwanza, tambua ya kwamba basi unakuwa umeharibu picha ya familia nzima. Niseme asante sana, tuweze kukutana katika makala nyingine.